Nafikiri ile mila ya Kimasai nafikiri ndio imefunga sana wakina mama. Ni kitu tu kama aibu, anashindwa kuongea mtu na mtoto wake.
Unafikiri kuanzia umri gani ambao ungefaa vijana sasa labda kwenye jamii yako waanze kufundishwa au wazazi waanze kuongea nao kuhusiana na masuala ya ngono na mahusiano?
Kuanzia miaka 13. Unajua ukiwa na miaka mtoto ukiwa na miaka 13 ndio sasa ujana unaanza kumsumbua, nikapate wapi, nikapooze wapi.
Kuanzia miaka 10 naanza kufundisha mtoto, kwa sababu mtoto akifika hata kwenye miaka 10, 12, wale watoto ambaye wanaweza kupapasa papasa nani hii, anaweza kwenda kupata mimba au kwenda kusababisha watoto wa watu wapate mimba. Sasa hivi tunajaribu sana kuhimiza tuongee na wasichana na wavulana, kwa sababu kuna muhimu, kwa sababu ile mvulana ukimwachia ile mvulana anaweza kwenda kufanya ile tabia mbaya mpaka akutane na magonjwa mabaya huko.
Tujaribu kuongea na wazazi wetu kwa sababu wao ndio atatupa mwongozo ili tuweze kuishi kwa maisha sasa hivi.
Na kwa wazazi ambao hawaongei na watoto wao kuhusiana na haya masuala?
Nao nawaambia wajaribu kuongea na watoto wao kwa sababu wao ndio wamewapa nafasi kubwa watoto. Kwa sababu sasa hivi wazazi hawataki kuongea na watoto.
Bado unaona kuna umuhimu wa pengine wazazi wa kiume nao wakachukua nafasi ya kuzungumza na watoto wao?
Kama unaongea na mtoto yako, Mungu anakusaidia mtoto yako akusikie, basi kuna muhimu, kwa sababu anaweza kukwepa ile ugonjwa asipate.
Kuna miji nyingi sana huko maporini, nitakiwa wawakilishi nao wafike huko. Hata kama mtu hajui kusoma naye aende akasikie nini watu wanasema kule. Unajua anakuja kuambia na wenzake.
Ngono na mahusiano, mada ambayo tunazungumza leo katika kipindi hiki cha Fema TV Talk Show. Usiondoke.
Haya, sikiza mdundo, tazama Fema TV Talk Show.
Mtazamaji wa Fema TV Talk Show, nina bahati kubwa sana ya kuwa na vijana hapa katika kijiji cha Parakuyo, na kama tulivyokuahidi hapo awali, basi ni muda ambao ninafanya